Achilia nguvu yako ya Roho Mtakatifu ikatusaidie, ikatuinue. Ninaomba ukatufundishe tukapate tena kutoka katika vifungo mbalimbali ambavyo tumefungwa, tukapate kuinuliwa, tukajue nini kusudi lako Mungu. Ni katika jina la Yesu tuseme amen.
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 Tanzania ndani ya Biblia. Kichwa andika Tanzania iko ndani ya Biblia, au Tanzania iko kibiblia. Umeelewa? Umewahi kuiona nchi ya Tanzania ikiwa ndani ya Biblia? Hata ingine jambo geni. Nataka leo nikupe ufunuo mzuri. Umeelewa? Nchi ya Tanzania iko ndani ya Biblia. Umeelewa? Katika historia ya dunia, nchi ya Tanzania ni moja ambayo inaelezwa kwamba fuvu la mtu wa kwanza duniani limeonekana wapi? Wapi? Uingereza. Ni Tanzania. Umeelewa? Kwa hiyo kama fuvu la kwanza la mtu wa kwanza duniani lilionekana Tanzania, Tanzania ndani ya Biblia imo na imeandikwa, imetengewa kitabu maalum. Jina la Bwana barikiwe. Nami kama mtu akufunua siri hizo, nitakwambia siku ya leo utaenda kujua mambo haya. Haleluya, haleluya, haleluya. Wangapi wako tayari kujua siri hiyo? Wangapi wako tayari kujua siri hiyo? Kabla ya mambo yote, ninaomba usome kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 17. Matendo ya Mitume sura ile ya 17, tutasoma mstari ule wa 26 mpaka mstari wa 30. Maneno yanasema hivi: naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika umoja wake juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwaweka nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka na makazi yao. Mstari huu unajitosheleza. Kila taifa ameliwekea na mipaka na makazi yake. Umeelewa? Kwa hiyo Tanzania nayo imewekewa na mipaka na nyakati zake, nyakati za utendaji kikazi. Mimi nataka niseme hivi, nyakati za unabii za utendaji kikazi kwa Tanzania ni wakati huu. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana barikiwe. Angalia tena mstari unaofuata. Ule mstari wa 27 anasema ili wamtafute Mungu ingawa ni kwa kupapasa papasa, wakamwone, ijapokuwa hawi mbali kila mmoja wetu, hawi mbali na kila mmoja wetu. Unaweza kuona kwamba nchi fulani au mtu fulani anamwabudu Mungu japokuwa kwa kupapasa papasa. Biblia inasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, tena mwiteni Bwana maadamu yu karibu. Mtu mbaya na aache njia zake. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba nikusogeze ili ujue Tanzania iko ndani ya Biblia na iko ndani ya wakati wake, japokuwa inapapasa. Yaani inapapasa, haina ukamili, yaani inaotea otea tu, haina uhakika, lakini kumbe iko ndio wakati wake. Jina la Bwana barikiwe. Jina la Bwana barikiwe. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Angalia mstari ule wa 28. Kwa maana ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu, kama vile mmoja wenu mtunga mashairi alivyosema, maana sisi sote tu wazao wake. Basi kwa kuwa sisi tu wazao wa Mungu, haitupasi kudhani ya kuwa uungu ni mfano wa dhahabu au fedha au jiwe, vitu vinavyochongwa kwa ustadi wa akili za wanadamu. Mungu halinganishwi na vitu fulani na utajiri na baraka za watu, yaani utajiri, umaarufu wa nchi fulani. Umeelewa? Mungu halinganishwi na vitu vya namna hiyo. Yeye ni Mungu anayejitosheleza kwa sababu alituumba, alituwekea kusudi maalum. Naomba mstari wa 30. Basi zamani zile za ujinga, sema zamani zile za ujinga.
Zamani zile za ujinga.
Mungu alijifanya kama hazioni.
Mungu alijifanya kama hazioni.
Bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu, watubu, wa kila mahali wafanye nini? Wafanye nini? Sasa watu wa kila mahali dunia nzima ni wakati wa toba. Nikwambie siri moja. Mungu Anaishi na watu, wanapomkosea watu analeta fimbo. Umeelewa? Ile fimbo inahitajika watu wabadilike. Na Mungu huwa analeta kama tukio. Akishaleta kama tukio, lile tukio kuna jambo fulani linafanyika. Angalia, mtu mmoja alikuwa mtu mmoja ambaye ni Adam peke yake. Umeelewa? Adam peke yake, kama kitabu kinavyoandikwa kile cha Mwanzo mlango wa 2. Adamu alipokuwa anawapa majina wanyama, alikuwa anaona yuko peke yake mwenye ngozi tofauti na wanyama. Lakini ikafika tukio la ajabu lisilokuwa la kawaida. Alilala usingizi. Inawezekana alilala usingizi wa siku 2, ulikuwa ni mzito. Tukio ni la peke yake. Haleluya. Yaani la ajabu, tukio la tofauti. Una maana kwamba siku zingine alikuwa halali usingizi, alikuwa analala, lakini usingizi wa siku hiyo ulikuwa ni wa tukio peke yake la kushangaza. Unanielewa? Akashangaa alipoamka kuna mtu mwingine ametokea. Kuna jambo litaenda kutokea siku ya leo kwako wewe. Kuna jambo linaenda kutokea kwako la tofauti. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Angalia, na ndivyo Mungu katika huduma yake alipofika mahali tunamwona Ibrahim. Ibrahimu naye alikuwa ni mtu wa pekee. Alipokuwa anaendelea kuishi kama mtu mgumba asiyekuwa na watoto, lakini akafika mahali Mungu akafanya tukio la tofauti, akafikiwa na wageni malaika. Umeelewa? Wakamtangazia kwamba wewe utakuwa na watoto kutoka kiunoni mwako na kwa mke wako Sara. Umeelewa? Naomba niache huko. Niache huko. Achana na Sodoma na Gomora, vyote vilikuwa ni matukio.